The journey on the path of life has not been a walk in the park for Muhidin Hamza, popularly known as Abedi Pele. In fact, one would call it a total transformation. In the year 2010, Muhidin Hamza was celebrating at Shauri Moyo slums following his miraculous survival after taking an illicit brew which left 22 of his colleagues dead. His life was a total mess then, and he had resigned to fate. He was a lover of the bottle.
Sauti mimi nashtuka tu nimeamka na sikunywa hata chai na nashtuka nimeingia pale. Nimemeza mara hiyo hiyo.
However, after the Shauri Moyo tragedy, a ray of hope shone on Muhidin. His brother Hassan Ismail, who is a blacksmith, transferred him to Ngong town, where he also lived.
Kichwa changu mimi niliamua tu na nikaamua kunyoa kabisa. Nikaamua nianze maisha mengine mpya. Nikawa hiyo mambo ya urasta nikaweka kando. Nikaamua sasa mimi na Mungu wangu ni muabudu, kwa sababu alinitoa katika ile ilikuwa ni kifo, nilikuwa nachungulia kaburi na macho.
Here, Muhidin was led on the path of the Islamic religion, which he proclaims, and that was the beginning of a new life for him.
Hapa nilimleta akiwa mlevi. Hata akiingia msikitini alikuwa mlevi. Nikajaribu kuongea na hawa, hata wakaniita baadaye wakaniuliza, kwa nini mbona umeleta mlevi hapo, huyu ni nani? Nikamwambia huyu ni kakaangu, lakini taratibu itakuwa mzuri.
Tukaanza kumpatia kama counseling advice, nasaha, kuweza kumzungumzia kuhusiana na madhara ya ulevi na kuweza kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu.
Hayya ala salat.
Muhidin, or Abedi Pele if you like, was soon appointed to the post of Muadhini at the Ngong Town Mosque.
La ilaha illallah.
His assignment being to make the rallying call for faithful to attend prayers.
Mungu anaweza toa mtu mbali. Mungu yani akiamua kukuongoza atakuongoza na utachange.
Muhidin also started a family whom he now lives with at the mosque compound.
Tukajaliwa sasa, huyu ni mtoto wa kwanza, wa pili sasa huyo ana siku 7. Wa pili amezaliwa last Sunday.
From a reckless drunkard to a trusted Muslim faithful, Muhidin is a living testimony that where there is will, there is always a way. Franklin Macharia, K24 in Ngong.